Ebana, Maua Sama amtimbia Diamond Platnumz nyumbani kwake Madale kwa fujo nyingi. Najua hichi ambacho nimekisema this time round kama kitakufanya hivi ushtuke kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, nichukue fursa hii hapa hivi kuweza kukumbusha kwa wewe ambaye bado haujajiunga nasi kwa kusubscribe. Hapo chini ya video hii yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja, end of the day yatakupa kengele. Hiyo kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujinjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa kwetu. Ukizungumzia wasanii takriban kama 10 ambao wanaofanya vizuri zaidi katika game hii hapa hivi Bongo Flava, hopefully ya kwamba Maua Sama hauwezi ukamwacha. Na vile vile pia ni mwanadashosti ambaye kila siku anazidi kupambania mziki wake kuweza kuutoa sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine. Ikumbuke tu kwamba Maua Sama ni mwanadashosti fulani hivi ambaye alitokea pale Moshi Kilimanjaro, lakini vile vile katika kupambana kuweza kutoka kimziki, mtu ambaye aliyeweza kumsaidia mpaka akaweza kufika hapa alipo this time around ni mtu mzima wa kuitwa Mwana FA au Mwana Falsafa. So habari ambayo leo iko mezani katika segment ya You Must Know ndani ya Limo Media ni habari ambayo inamhusu Maua Sama kumtimbia Diamond Platnumz nyumbani kwake Madale, tena kwa fujo nyingi sana. Maua Sama binti fulani wa Kichaga kutoka pale Kilimanjaro, kama ameweza kuonyesha uchaga wake, kwa sababu tunajua ya kwamba Wachaga ni watu fulani hivi ambao wapambanaji na vile vile pia wanaweza kudunduliza na kufanya mambo mengi makubwa sana. Kwa interview ambayo aliweza kuifanya Maua Sama, ameweza kutuprove wrong ya kwamba pia wanawake wanaweza wakisimama wenyewe na vile vile kuweza kujipambania kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio kwa yale mambo mengi ambayo wanayoyafanya. Ukizingatia sio kwamba macelebrity wengi wa kibongo hasa madashosti, kama kuna baadhi ya vitu hivi ambavyo wanatupostia kule Instagram, magari makali, lakini end of the day wanaishia katika nyumba za kupanga. Moja kati ya interview ambayo aliweza kufanya Maua Sama, aliweza kuelezea kwamba kuna baadhi ya viwanja takriban kadhaa kadhaa hivi ambavyo tayari ameshaweza kuvinunua ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini moja kati ya kiwanja ambacho amekinunua ndani ya jiji la Dar es Salaam amekinunua kule Madale, ambapo ndo Diamond Platnumz anapoishi na ndo nyumbani kwao Diamond. Naweza nikasema kwamba ndo chimbuko la Diamond Platnumz. Maua Sama ameweza kutuonyesha fujo zake baada ya kutua pale Madale kwa kina Diamond Platnumz na kununua kiwanja kisha kuanza kudondosha mjengo wa mamilioni ya pesa pale Madale. Ikumbukwe tu kwamba Maua Sama ameweza kusema ya kwamba ana viwanja takriban sehemu kadhaa kadhaa nje pamoja na ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini akaamua kumtimbia Diamond Platnumz pale Madale na kuweza kuachia mjengo wa mapesa mengi. Kwa hiyo ni kama fujo fulani hivi ya maendeleo ambayo Maua Sama ameweza kuifanya pale kwa Diamond. Kipindi cha nyuma kidogo hapa hivi ilikuwa inasemekana tu ya kwamba msanii mkubwa ambaye anakaa Madale ni Diamond Platnumz, hivyo ilikuwa inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wa Madale. So this time around watu wa Madale kama amekuwa wawili hivi, nikiwa namzungumzia Diamond Platnumz mtoto wa Madale, lakini pia Maua Sama atakuwa ni mtoto wa Madale kwa sababu ameweza kujenga makazi yake pale. Maua Sama atakuwa anaishi Madale kwa sababu tunaona ya kwamba mjengo huo upo katika hatua za kumalizika malizika. Ebana, hicho ndo kitu ambacho alichoweza kukifanya Maua Sama, na vile vile kama mfano fulani hivi mkubwa sana wa kuweza kuigwa na wasanii wengi ambao pia wanafanya game hii hapa hivi ya Bongo Flava, kuishia kutupostia magari katika ukurasa za kijamii. Lakini pia all in all, mimi nikaseme tu ya kwamba tukasikilize moja kati ya interview ambayo Maua Sama alitubainishia yote ambayo nimekudokezea, alafu end of the day utajua ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen kwa Maua Sama na vile vile yeye kwenda kuwa mtoto wa Madale.
Madale kwani una viwanja vingapi?
Kweli. Yani sio tu Madale, ila sina kiwanja kimoja.
Sema Madale ndo unashusha ule mjengo ambao watu tunauona sasa hivi kwenye mitandao.
Yeah.
Mjengo wa watu ondoke ule. Bajeti yake kama shilingi ngapi? Kwa sababu mimi naweza nikaona bajeti yangu, hebu niambie ya kwako.
Budget inategemea na finishing.
Finishing ukimaanisha nini yani?
Yani finishing ninayotaka mimi ndio inaweza ikadetermine nini exact budget ya hiyo nyumba.
Msikilizaji lakini pia mtazamaji wa Limo Media, hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri, na vile vile basi nikaona nje ni share na wewe hapa ndani ya Limo Media. Wewe kama shabiki wa karibu sana, hebu andika chochote ambacho unaweza kumwambia mwadashosti wa kuitwa Maua Sama. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe. Mimi ni African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. I'm saying out you, bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.